Ya. Kwa majina mimi naitwa Sumani Kibaskeli Rider kutoka Morogoro, Ifakara. Ila kwa sasa naishi Iringa. Tumekuja kushiriki mashindano Arusha. Ya, na imani mambo yatakaa poa. Tutapambania ushindi rudi Morogoro.
Tangazo la mashindano ya baskeli mlisikia mkiwa wapi na mlilipata wapi?
Tumesikia sababu promises zipo ndugu yangu. Tumesikia na sisi tuna group letu. Basi ndio hivyo. Tumesikia na sisi tumewasili. Kwa hiyo tunajiandaa kushiriki. Na imani Mungu atatusaidia na ushindi utarudi Morogoro. Lakini vile vile bado nashukuru serikali kwa sababu mchezo huu ulikuwa unapendwa tu mtaani, lakini watu wanapenda, lakini serikali ilikuwa mwanzo haitusupport. Ila kwa sasa tunashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuona na sisi vijana, kwa sababu sasa hivi ajira zenyewe zimekuwa ngumu. Tunatumia vipaji vyetu kupata pesa, lakini tunashukuru vile vile serikali kutuwekea shindano na imani tutashinda, mambo yatakaa fresh. Yeah.
Nikiangalia mchezo wenu tofauti na mchezo mingine ambayo inafanyika mkoani Arusha. Je, mchezo wenu unaitwaje?
Mchezo wetu unaitwa bike, Chejo Bike Freestyle.
Chejo Bike Freestyle.
Yeah.
Nini maana ya Chejo Bike Freestyle?
Chejo ni hiyo michezo, ila kwa Kiingereza unaitwa BMX Freestyle. Lakini sisi tumeshazoea kuita Chejo Bike. Chejo ni hizo zinazopigwa style yani.
Mtu mtaka kidogo ni azungumze kuhusiana na mchezo wenu wa Chejo Bike Freestyle.
Yeah.
Ya, kwa majina anaitwa Bike Master TZ. Natokea mkoani Morogoro, nimekuja kushiriki mashindano ya baskeli Arusha. Kwanza nashukuru sana kuandalia mashindano hapa Arusha kwa sababu yametupa nguvu kubwa sana sisi vijana wapambanaji kama hivi, tuna vipaji lakini tunashindwa kuipambania. Kwa hiyo nashukuru sana serikali kwa kuandaa mashindano haya hapa Arusha. Natumaini itatambaa Tanzania nzima na sema kimataifa yataonekana. Pia mimi nashukuru sana kwa sapoti zao waandaa mashindano haya. Shukrani ziende kwao sana. Nashukuru sana kwa sapoti yao.
Unaona nikiangalia naona kama una ngeu nyingi sana. Hizo ngeu zipata kupitia ni mchezo huu au ni changamoto zingine tu?
Hamna mchezo, sijaumia kwa ajili ya baskeli. Mimi baskeli haijai kuniumiza. Ya, changamoto tu zingine zimejitokeza.
Changamoto gani ambayo ushakutana nayo kupitia baskeli yako ambayo unayoendesha?
Changamoto nyingi, ukikufunulia mguu wangu unaweza kukuta kama mbao hivi. Kwa hiyo changamoto nyingi, ila tunapambana.
Ni sehemu gani ya kiungo ambayo ushawahi kuvunjika kupitia baskeli yako?
Sijawahi kuvunjika kiungo chochote. Nashukuru Mwenyezi Mungu na nipo salama, nipo fresh.
Na huu mchezo unawezaje kuupenda na mpaka sasa hivi miaka mingapi?
Mpaka sasa hivi kama na miaka 8 hivi 9.
Aliyekuvutia kwenye mchezo huu alikuwa ni nani?
Ya, mimi nimependa tu mwenyewe kwa sababu kutokana na tuna simu kubwa tunaangalia Ulaya mambo yanafanyika, pia na kuna mabro hapa Tanzania wanafanya hivi vitu, kwa hiyo tuna respect sana mabro kutoka Tanzania. Ya, na sisi tunaendelea kupambana ila tufike mbali kutokana na mchezo, tuufikishe mbali ujulikane kimataifa pia na dunia nzima kwamba Tanzania kuna watu wa namna gani.
Jesus.
Kwa hiyo nashukuru sana kwanza mashindano kuandaliwa hapa Arusha kwa sababu kuna wanetu hapo kibao hapa Arusha, natumaini tunakutana nao tutafanya vitu vizuri sana. Ya, tupo pamoja sana.
Hiyo staili ndio ikaondoka kwa muda gani kupitia kwenye baskeli?
Hapa naweza kukaa hadi kesho nalala hapa hapa, naweza kuvua nguo na gadi hapa hapa.
Unataka kuvua nguo ukiwa hapo hapo.
Ya.
Asmani, sije mara moja ushikie mic ya voice yake aliyovaa pale juu akiwa amekaa kwenye baskeli yake. Huko Asmani, ukiwa unaendelea kuongea changamoto gani ambazo ushapitia ukiwa unaendesha baskeli hii hapo baskeli yako?
Changamoto kubwa ni kama hivyo, chochote tunachojifunza kila kitu kina balaa lake na kila kitu kina yani tuseme mchezo ukiupenda ukubaliana na yote. Kama vile tunavyojua mchezo uko moyoni, kwa hiyo tunafanya kwa moyo. Mwisho wa siku unajifua, mwisho wa siku na hivyo unakaa vizuri, mambo mengine yanaendelea hivyo tu.
Na wewe je, ni mtu gani aliyekuvutia kuendesha baskeli kama mwenzako?
Mimi kiukweli mchezo mimi nilikuwa nauona Marekani, lakini nimeupenda, nimejifunza mpaka sasa hizi ndio niko hivyo. Mpaka jamii inaniangalia kama unavyoona hivi. Yeah. Hivyo.
Manufaa gani umepata kupitia mchezo huu wa baskeli?
Manufaa kwa mengi. Sometimes tunapiga show, hivi vitu vingi, vitu vingi. Hata hela ya kuolea nimepata humu.
Hata ila kula upata umuhimu.
Kwa hiyo ndio hivyo vitu vingi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kitu gani cha kuambia watu ambao wanapenda baskeli kama wewe? Nini cha kuambia watu wanapenda baskeli kama wewe?
Chochote ukipenda kwanza ujitoe mwanangu. Kwa sababu kuanguka kuumia ni kawaida. Hakuna kitu chepesi. Kama kuvunjika hata kwenye mipira unavunjika, lakini kwa sababu mchezo uko moyoni mtu anaendelea. Mwisho wa siku mtu anaiva anakaa vizuri, maisha yanaendelea.
Hivyo tu.
Bwana, utakie kila la heri kwa mashindano ya kesho.
Yeah.